Pengine umeweza kupita sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi bila shaka utakuwa umekutana na hiki ambacho kinaendelea kutoka kwa mwanadada kutoka lebo ya WCB. Hapa namzungumzia Bibi Zuhura ama Zuchu, ambaye sasa hivi yupo kwenye kifungo cha miezi 6 ya kuto kufanya show au nyimbo zake kuto kupigwa kule visiwani Zanzibar. So Baraza la Sanaa Zanzibar limemfungia Zuchu kwa miezi 6, lakini Baraza la Sanaa kwa huku Tanzania bara wao walimuita na kumpa mwongozo. Lakini pia tukaona namna ambavyo Zuchu siku ya jana aliomba radhi na akaposti video akiomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, ikiwezekana asamehewe, na ni kosa lake la kwanza tangu aingie kwenye tasnia hii ya burudani au ya muziki. So baada ya hapo watu wamekuwa kila mtu anaongea lake, wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba Doko, kwa hiko ambacho umekifanya una deserve kupewa hiyo adhabu, na ikiwezekana hiyo adhabu ambayo umepewa ni ndogo sana. Watu wengine wakatamani hata ingekuwa mwaka mzima au hata miaka 10 na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa mwanadada kutoka Marekani ambaye anafahamika kama Mange Kimambi, yeye ameendelea chokochoko zake kwa Bibi Zuchu na kusema kwamba yeye hatoacha kumsema, atamsema kila siku mpaka akili itakapomkaa kichwani, kwa sababu yeye kuwa kwenye mahusiano na Diamond, Diamond anamtumia, so asijione bora kwa sababu yupo karibu na Diamond. Diamond anampenda sana. Amesema walikuwepo kina Tanasha, walikuwepo kina Zari the Boss, walikuwepo kina Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi wako wapi? Na ukiangalia hao wote walifikia hatua mpaka ya kumzalia Diamond, lakini sasa hivi wako wapi? Sembuse wewe ambaye haujamzalia hata mtoto mmoja. Kwa hiyo muda wowote saa yoyote Diamond akitaka kukuacha anakuacha tu. Kwa hiyo kingine, Mange Kimambi amemcheka sana kwa hiyo adhabu ambayo amepewa. Amesema kwamba na bado ataendelea kumchanganya mpaka huu mwaka uone mbaya. Kwa hiyo kingine alichosema Mange Kimambi kwamba Zuhura ni mtoto mdogo sana, so kuna watu ambao Mange Kimambi anaweza yeye kubato nao, ila sio kwa Zuchu. Zuchu ni mtoto mdogo sana, hawezi kubato na yeye. Kwa hiyo muda wowote saa yoyote atasema kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo Mange Kimambi amesema atakuja kufunguka na atakiweka wazi kila mtu aweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz kuhusu hili ambalo limempata Zuchu, mpaka sasa hivi amekaa kimya, hajazungumza chochote, kwa sababu watu walitegemea kwamba kwa sababu yeye pia Diamond ni sehemu ya hili ambalo limetokea, lakini mara kadhaa ikitokea Zuchu anagombana na mtu, Diamond mara nyingi yeye haingilii, anamwachiaga msala bibi Zuchu peke yake apambane nao. Kwa hiyo watu pia wamemcheka sana Zuchu kusema kwamba wewe una akili, kwa sababu hata alivyoenda Zanzibar kufanya ile show pale maeneo ya Kendwa Zanzibar, alikuwa na Diamond pia. So hata kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale ilikuwa ni plani tu ya ambayo hata Diamond anaifahamu. Lakini why Diamond sasa hivi ajitokezi kwa ukubwa ambao yuko nao Diamond? Pengine angemwombea msamaha Zuchu basi ingekuwa na nguvu, lakini Diamond mpaka sasa hivi kwa upande wake yeye amekaa kimya, amemwachia msala Zuchu peke yake anapambana nao. So comment zimekuwa nyingi sana, kila mtu akizungumza lake, wengine wakisema kwamba kwa nini hiyo hukumu imetoka za Zanzibar? I mean, kwa nini hiyo adhabu imetolewa Zanzibar? Kwa nini isingetolewa na huku Tanzania bara? Ingependeza sana. Lakini hata Mwijaku ameipongeza serikali ya Zanzibar kumpa adhabu hiyo Zuchu, na ametamani ikiwezekana Baraza la Sanaa nchini Tanzania huku Tanzania bara na wenyewe wangempa adhabu kama hiyo ambayo amepewa na visiwani Zanzibar.